Mwenzenu mimi kwa majina naitwa Lisa Sirikwa. Ni mtoto wa pili kwetu, ambapo ni familia ya watoto hao watatu. Wawili ni kaka zangu, mkubwa na mdogo, na mimi nikiwa ni msichana pekee katika familia yetu. Kwa kabila sisi ni Wamasai wa kijijini kabisa, ambao tulikuwa tunavaa mashuka. Wamasai hawanaga desturi kabisa ya kumpeleka mtoto shule, mpaka ndipo serikali ilipoweza kuingilia kati na kuanza kusimamia sheria ambayo pia ni haki ya kila mtoto kupata elimu. Hivyo kutokana na sheria ya kuwapeleka watoto shule, babangu alifanikiwa kumpeleka kaka yangu, lakini mimi aliniacha, japo nilikuwa nimefikisha umri wa kwenda shule kabisa, kwenda kusoma. Mimi nilikuwa napenda sana shule, lakini babangu alinikatalia na kuniambia kwamba mimi ni mwanamke, hata kama akinisomesha haitosaidia kitu, maana nitaishia tu kuolewa na mtoto wa mzee Moleri. Nilisikitika sana sana. Sisi Wamasai kipindi hiko tulikuwa tuna desturi ya kuchumbiwa ukiwa bado yani mtoto mdogo tu. Wakiona familia na kichanga cha kike, basi familia fulani huja na kuchumbia na kuanza mambo kama hayo. Wanatoga na kishika uchumba kabisa. Na hilo likafanyika pia kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri tu tayari kuolewa na mtoto wa mzee Moleri. Akili yangu mimi ilikuwa kusoma. Nilikuwa natamani sana wataalamu wakija kijijini kwetu watoe elimu ya masuala mbalimbali, ikiwemo umuhimu wa elimu na magonjwa pia. Basi nilikuwa natamani kuwa kama wao mno, maana walikuwa wanakuja wengine wanawake wamependeza mno, wanaongea vizuri. Mimi kiukweli nilikuwa nachanganyikiwa kuona, nilikuwa natamani na mimi niwe hivyo. Familia zetu zilikuwa na mfumo dume sana. Akina baba na wazee ndio wanaosema wa mwisho kabisa, na sisi wengine Hata mama nilikuwa namlilia kutwa nzima nataka kusoma, lakini mama alikuwa anaogopa kuongea na baba. Mimi na mdogo wangu tulipishana kama mwaka na miezi hivi. Naye alipofikisha umri wa kwenda shule alipelekwa, lakini mimi nipo tu nyumbani na kazi zangu ni kufua na kuosha vyombo tu na kufagia uwanja. Hali hiyo ilinitesa sana. Wakati huo familia ya Moleli walikuwa wananihudumia kama mkwe wao kwa kijana wao. Wasichana wengine wa Kimasai walianza shule kasoro mimi, baba yangu ni mbishi. Siku moja walikuja wataalamu wa elimu kijijini kwetu kutokea Dar es Salaam. Walikuja kusisitiza juu ya elimu, ikiwamo na kumpeleka mtoto wa kike shule. Mimi pia nilitoroka nyumbani mpaka kwenye mkutano huo. Waliongea na kusisitiza watoto wote wa kike waende shule. Walieleza umuhimu wa elimu na athari za ndoa za utotoni. Waliongea mengi sana, kiasi cha mimi kudhani kwamba wazazi wangu wameelewa, maana walikuwepo, mimi hawakuniona, nilikuwa nimejificha. Wale wataalamu walikuwa wamekaa kambi wiki nzima. Niliporudi nyumbani nikamuuliza baba kuhusu mimi kwenda shule. Baba akasema, kelele huko, hutoenda, na nisikie hapa, kwanza toka. Nilitoka nje. Nyumba yenyewe tunaishi ya mbavu za mbwa tu. Nilitamani kusoma lakini baba ni shida. Niliwaza lakini nikapata wazo. Nilivizia siku wale wageni wanataka kuondoka. Nilichukua kamba na kwenda kwenye mti wa karibu, na walipofika nikaweka kamba juu ya mti na kuvizia. Nilivyosikia wanataka kutoka, nikaweka kwenye kitanzi na kuanza kuning'inia sasa kama najinyonga hivi, japo sikuwa na nia hiyo kabisa. Mimi nilihitaji tu kuonwa na kupewa msaada, nipate elimu tu. Kwa nikajifanya najinyonga. Mama mmoja aliniona akapiga kelele, wengine wakatoka na kuja kutaka kukata ile kamba, mwingine akanidaka. Nilikuwa hali mbaya muda huo, japo nilikuwa na akti, lakini zoezi hilo lilikuwa gumu. Nilikuwa napumua kwa shida, yani wangechelewa tu nilikuwa nakufa kweli. Nilipewa huduma ya kwanza na baada ya muda nikapata nafuu. Nikaulizwa kuhusu familia yangu, nikasema Aliomba mwenyekiti akaenda akawafuata baba na mama, walifika wakashangaa nimelala pale. Mtaalamu mmoja akasema, tumewaita hapa kutokana na mtoto wenu alitaka kujiua. Hey, baba alishtuka. Akaniangalia kwa hasira. Kisha akasema, umefanya nini wewe mjinga? Utanikoma. Mtaalamu mwingine akasema, wewe mzee, kwa nini unamtisha tena? Mimi nilidhani hili litakupa fundisho na kumsikiliza mtoto. Kweli unamtisha? Akasema, mpumbavu huyu. Mimi nilikuwa nalia. Mtaalamu mmoja alikuwa mama mtu mzima hivi, yule aliniona. Akasema, eti mwanangu, shida nini? Nikamwambia nataka kusoma. Lakini baba hataki kunisomesha sababu eti mimi ni wa kike, anasema nitaolewa na familia Moleli. Yule mama akasema, we mzee, si tumetumwa na serikali kuambia kuhusu kuambia muwasomeshe watoto wa kike, lakini wewe hutaki kwa nini? Nikamsikia babangu anasema, mimi siwezi kumsomesha mtoto wa kike, mimi sina pesa kumsomesha huyu. Huyu ni hasara tu kwangu. Nimeshasema kama kichwa cha familia. Hivyo kama anataka kufa, acha afe tu. Jinga mjinga sana huyu. Hey. Walianza kumshauri mzee wangu, akamwambia we baba. Lakini baba alikuwa haelewi. Mwisho akasema, kama mna uchungu naye mchukueni nyie mkamsomeshe. Mimi sina pesa. Alitaka kujiua nidhalilishe mimi. Sioni kama nina mtoto wa kike huyu anayeniudhi hivi sana mimi. Aliongea maneno hayo makali mno babangu. Walimshauri tena na tena, lakini alikuwa na msimamo wake ule ule. Mimi nilizidi kulia tu wakati huo. Yule mama mtu mzima akasema, ah, basi namuomba mimi niende naye nitamsomesha. Baba akaniangalia kwa jicho kali, alafu akasema nenda. Nenda naye, sababu huku sitaki kumuona, maana ni mkosi tu kuwa na mtu kama huyu. Anataka kujua akakae kwenye nyumba ya nani? Nenda naye tu. Baba alikuwa mkoroni nyie. Baba alisimama na kuanza kuondoka zake. Mwenyekiti akasema, mimi nashauri mtoto mwende naye huyu mzee. Ni mtata sana huyu mzee. Na huwa na msimamo mno. Nashauri mwende naye tu, Mungu atawalipa. Akibaki huyu mtoto atauliwa kweli. Basi wakajadili, yule mama akasema nitaenda naye mimi. Eti si upo tayari? Mwenzangu, nikamwambia ndio. Tena nilitika kwa furaha mno. Akasema basi tukaandikishane hapo kwa mwenyekiti. Naomba iwe kihalali kabisa. Mwenyekiti akasema haina shida. Kuna karatasi akaandika, kisha tukapanda kwenye gari, safari ikaanza. Aise, nilifurahi mno, japo huzuni za kuto kumwaga mama na kaka zangu zilikuwa zinanisumbua. Lakini nilifurahi. Tulisafiri mpaka Dar es Salaam. Mimi nilichoka mno, hivyo muda mwingi nilikuwa nimelala tu. Niliamsha tukiwa Dar, tumeshafika. Gari ilikuwa imepaki kwenye nyumba fulani hivi, ina geti hivi. Nilishangaa maana ni jioni lakini kuna mwanga. Nilikuwa nashangaa sana majumba. Nilishazoea porini mimi na nyumba zetu za miti. Sikuwahi kufika mjini au kutoka tu nje ya kijiji chetu, sikuwahi. Niliambiwa nishuke, nikashuka, kisha nikaanza kumfuata mama. Aligonga geti, likaja kufunguliwa na dada mmoja hivi. Tuliingia ndani kwake. Huku gari lililotuleta likaondoka zake. Tuliingia ndani, mimi kila kitu nilikuwa nashangaa tu mule ndani. Mama akawaita wote wa ndani mule. Alikuwa na watoto wawili wa kiume na dada wa kazi. Akanitambulisha kuwa mimi nitakuwa kama mdogo wao. Wakanikaribisha japo walikuwa wanashangaa shangaa nguo zangu. Mama akaambia wanae Krish ambaye ni wa kwanza na Jaydan ambaye ni wa pili. Aliwaambia kwamba nitaanza shule, wao sababu ni wakubwa basi watakuwa wakinifundisha. Wakamuitikia mama yao, wakamwambia sawa. Krish alikuwa ni kidato cha pili, wakati Jaydan alikuwa yuko darasa la 7. Kwa Jaydan ni mdogo, Krish ni mkubwa. Baba yao alikuwa anafanya kazi mkoani. He, mwenzenu, si nikatafutiwa shule kweli. Kisha nikaanza kusoma. Sasa kutokana na shule yenyewe na tusheni kutoka kwa kaka zangu, nilikuwa najitahidi sana darasani. Nilikuwa kusoma na kuandika pia kwa hesabu na English medium, nikavushwa vushwa hivyo madarasa kutokana na umri wangu. Nikasoma la kwanza miezi 6 tu. So mwaka nikasoma miezi 6, nikaenda darasa la pili, kisha nikaenda la 4, nikafanya mtihani nikafaulu, kisha nikaenda la 5, kidogo nikaendelea la 6, hapo nikiwa na miaka 12 ndipo nikaendelea sasa. Kipindiko zamani nilikuwa Nilikuwa inaruhusiwa kuvuchwa madarasa. Kwa hiyo niliendelea kukua na niliendelea kupendeza na nilikuwa navaa nguo za kawaida, sio tena za Kimasai. Japo siku moja moja navaa sasa. Maana mama alikuwa ananinunulia, lakini mimi nilikuwa sisahau asili yetu. Krish yule ambaye ni mkaka mkubwa alikuwa ni kidato cha 5 sasa kipindi hiko, wakati Jaidan yeye alikuwa kidato cha 3 huko boarding, yani form 3. Siku moja mama alienda kwenye elimu zake huko mikoani. Nyumbani nikabaki na kaka Krish na dada wa kazi. Asa usiku mida ya saa 3 baada ya kula, kaka Krish aliniita chumbani kwake na madaftari niende kusoma. Nikabeba mwaya nikaenda, lakini alikuwa amelala kitandani. Alikuwa yuko kifua wazi na bukta tu. Mimi nikakaa kwenye kiti, maana kulikuwa kuna kiti na meza. Kaka akasema, hebu njoo ukae hapa, mimi mgongo unaniuma, nataka kujinyosha. Nikasema sawa. Mwenzenu sijui nisemaje. Sijui hata nisemaje. Sikuwa na wasiwasi. Nikaenda kitandani nikakaa. Mara kaka akasema, Lisa, hivi umevunja ungo wewe? Nikamwangalia nikamwambia hapana. Akasema lakini uongo, tuone kifuani. Nikashtuka. Kaka alikazania kunifungua vifungo vya blouse yangu. Mimi nikaona kama sio sawa. Nikaona mzuia. Akasema wewe, hebu tulia huko, mimi kakako. Unataka nani akuangalie? Akanifungua kwa nguvu ikafunguka. Akasema, mbona una vititi? Aliongea huku ananiminyaminya jamani. Nilijisikia nilisisimkwa sana. Lakini nikamkumbuka Mama Krish ambaye namuita mama. Alishaniambia sio sahihi mwanaume kushikashika mwili wangu, kwani matokeo yake yatanifanya kitu kibaya na nitapata mimba za utotoni na magonjwa kama ukimwi na mengineyo ya ngono. Nikashtuka, nikasema kaka niache. Mama alinikataza. Aliniambia nisikubali. Krish akaniambia usikubali nini? Usikubali nini? Nikamwambia mama, akasema sasa mimi si mtoto. Akasema mimi ni mwanaume, mimi ni kakako. Natakiwa nihakikishe kama hujamruhusu mwanaume akushikeshike kama mama alivyosema. Sawa? Nikamwambia lakini alikataza. Akasema kwa wengine, sio kwangu mimi. Mimi kakako. Mimi kakako hajakukataza. Unanielewa? Krish aliendelea kuniminyaminya sasa. Na nikawa nasikia utofauti utofauti kwenye mwili wangu. Kaka hakuishia hapo. Alinifunua sketi na kuanza kupeleka mkono wake kwenye kipochi manyoya. Kaka jamani. Nikamwambia kaka nini? Akaniambia tulia bwana. Wewe unaniamini? Nikatikisa kichwa kuonesha ndio nakuamini. Akasema tulia sasa nipime oili. Kupima oili tena jamani. Alichezea chezea kiarage, mimi nikawa na masika masika. Mara akaanza kuingiza kidole sasa huku kwenye kipochi manyoya. Ui, nikaruka. Akasema tulia, hutaumia, utaenjoy sawa? Nikamwambia sawa kaka. Alinichezea kwa muda mrefu sana kaka Krish, hadi nikalegea kabisa, nikawa na enjoy mwenzenu. Alivyoridhika akaniacha, akasema haya, nenda kalale sawa? Nikamwambia sawa. Akasema Lisa, usimwambie mtu sasa. Sawa? Nimekukagua na nimeona uko sawa kabisa, na kesho nitakukagua tena sawa? Nikamwambia sawa. Basi nikatoka pale nikaenda chumbani, maana hata kisomo tena hapo kikawa hamna ndugu yangu. Nikaenda chumbani kulala, lakini usingizi ulikuwa hauji kabisa. Nilikuwa nawaza kilichotokea na nilifurahia nyie, maana kuna hali fulani hivi nilikuwa naipata, ni raha sikwambie mtu. Niligeuza geuza pale kitandani, hatimaye nikalala. Kulipokucha ilikuwa ni weekend. Dada aliniamsha akasema nimsaidie kazi. Aliniambia nikamsaidie kazi. Yeye alipomaliza akaenda zake kusuka. Nikamwambia sawa. Tukasaidiana saidiana kazi pale mimi na dada, maana sikuwa mvivu kwenye kazi jamani, kabisa sikuwa mvivu. Mida ya saa 2 kila kitu tayari, hadi chai. Akasema kaoge ndo unywe chai, maana unanuka jasho. Nikamwambia sawa. Kweli nikaenda kuoga. Ndo nikaja kunywa chai. Nikamkuta kaka Krish yuko mezani. Dada alikuwa ashakunywa, akaaga kwamba anaenda kusuka, atachelewa kidogo. Akasema mboga ipo.
Hivyo mimi nipikage tu ugali. Nikamwambia sawa dada, hamna shida. Basi dada akaondoka, mimi nikabaki na kaka Krish. Lakini nilikuwa nakumbuka alivyonichezea jana. Kaka akasema umeamka salama? Nikamwambia ndio kaka, shikamoo. Akasema marahaba, kunywa chai haraka tukasome sawa. Nikamwambia sawa. Nikanywa pale chai fasta fasta kweli bwana. Akaenda akafunga mlango wa kuingilia ndani, akaufunga na funguo. Na jikoni pia akaufunga kwa ndani. Kisha akaja mezani akasema tayari? Nikamwambia ndio, nataka kutoa vyombo. Akasema vyombo achana navyo. Kweli kaka Krish akanishika mkono mpaka chumbani kwake. Tulipofika chumbani kwake, nye akanitoa nguo zote. Kisha akaniambia, Lisa, kwa umri wako ulitakiwa uwe umevunja ungo tayari, lakini unajichelewesha, utapata madhara sana ukikua. Sasa nataka nikusaidie upone, sawa? Kaambia utanisaidiaje kwani wewe dokta? Akasema jana wakati nakukagua ulijisikiaje? Nikamwambia nijisikia raha. Sasa nikawa namwambia hivyo huku naona aibu mwenzenu, nilikuwa naona aibu kweli. Nikamwambia nilikuwa najisikia raha huku naangalia chini. Akasema aha, sawa. Sasa jana niligundua hilo tatizo, ila leo nakupa dawa. Mwenzangu akanipeleka kitandani bwana. Kitandani kwake akaanza kunishikashika vititi vyangu ambavyo ndio vilikuwa vimechomoa chomoa, vimevimba kama vijipu uchungu hivi na vinauma, lakini anavyoviminyaminye jamani najisikia raha na uchungu pia na uogopa mno. Akaendelea kunipima pima pale na kidole chake. Sasa kidole chake akaingiza huko kwenye pochi manyoya, akawa anasugua sugua, mimi najisikia raha sana. Akatoa bukta yake na singlet alovaa nayo akaitoa, akawa utupu kabisa. Nikasema kaka, mbona unaona unavua nguo? Akasema dawa ninayokupa na paka hapa. Akashika uume wake, kisha akasema natakiwa niingize ninakokupimia huko. Nikasema kaka, mbona yako kubwa, situmia. Akasema hauwezi kuumia Lisa, utajisikia raha sana, sawa? Wala umi, hii ni dawa eh? Nikamwambia sawa. Mwenzenu msikilize, mimi nilikuwa ni mjinga. Nilikuwa ni mjinga mno. Kaka alipaka mafuta sijui ndio ya baby care kwenye mnani wake huo, kisha akaniachanisha miguu yangu. Akaanza sasa kutaka kuingiza. Vile nilimwamini nikavumilia maumivu makali niliokuwa nayapata. Yeye akawa anasema inaingia hiyo, sawa sawa, naika dawa sawa sawa mdogo wangu mwanzo inauma, vumilia, lakini utazoea, utakuwa unaita tamu. Nikamwambia nani kabla sijazungumza kaka alifanikiwa kuingiza bwana kichwa kikaingia. Akaendelea kunitia sasa, huku anasema tayari tayari Lisa, Sasa nachochea dawa, dawa itoke sawa. Mimi nikasema sawa kaka, huku jasho na machozi ananitoka. He, mwenzenu huyu kaka alichochea kweli kweli bwana. Alinitia mno. Kisha akasema dawa inatoka sasa, ipokee sawa. Nikamwambia haya. Kaka aliweka midomo yake kwenye midomo yangu na kuanza kuninyonya huku ananipa ulimi. Mimi nilijionea kinyaa hapo, hata utamu sisikii. Mara kaanza kuguna akakakamaa kweli kweli. Akanilalia kwa juu. Mimi ni mwembamba na uembamba wangu hata kupumua mwenzenu nikawa nashindwa, maana ilikuwa na mwili mwili hivi kiasi. Baada ya muda akaniachia. Akachomoa mashine yake, akaikamua ikatoka midude midude fulani, mitelezo mitelezo meupe meupe. Akasema hii ndo dawa nimekuwekea sasa, iko kama dozi. Sawa? Iko kama dozi, inabidi nikuwekee mara kwa mara ndo utapona, sawa? Mimi mwenzangu hapa hata sielewi, nilikuwa jinga. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa nenda kaoge Lisa. Kweli nikanyanyuka, naona damu damu. Nikasema kaka, mbona damu umeniumiza? Akasema kwani ukichomwa sindano si lazima damu itoke? Eti Lisa. Mimi nikakaa tu kimya. Nikatoka na kwenda zangu kuoga. Nikawaza hii dawa gani? Nilihisi kabisa hii dawa haiko sawa. Nilimaliza kuoga nikapika ugali na kuweka kwenye hotpot, nikafungua milango kisha nikaenda kwangu kulala. Aise, huko nilikuwa nina mawazo mimi. Nilikuwa na mawazo na kaka sasa. Kuwekana dawa kama alivyosema yeye. Basi nilikuwa ni kila siku kupewa dawa hiyo mwenzenu. Si mpaka nikazoea. Nikazoea kabisa kabisa na nikawa mimi na misi siku asiponifanya na misi mwenzenu. Nilikuwa na rafiki yangu wa kike shule, alikuwa anaitwa Tira.
Tulikuwa tunaongea mambo mengi sana mimi na yeye. Nikamsimulia mimi na kaka tunavyofanyaga. Tena akasema wewe huwekwi dawa, unatiana na kakako. Yaani mnafanya mapenzi, wewe unapata unapata nani? Utakuja kupata mimba, shauri yako. Nikasema kaka ameniambia siwezi kupata mimba mbona? Na ameniambia nisimwambie mtu, ila kwa sababu ni rafiki yangu nimeamua nikwambie. Sasa msikilizaji, kwa akili zangu mimi nikawa naona Tira anataka kunizuia mimi kupata raha na kakaangu. Nikaona Tira hata asinizingue. Nikambadilikia. Tira akaniambia, samahani shoga yangu, usikasirike, kuwa tu makini, msije mkakamatwa. Akaniuliza, kwa hiyo mnajisikiaje unajisikiaje unapofanya kakako? Nikamsimulia kila kitu Tira. Tira akasema, na mimi nitajaribu. Basi maisha yaliweza kuendelea. Nikaweza kufika darasa la 7. Kaka akawa yuko form 6. Tunapendana, tunapiana kama kawaida na hakuna mtu anajua. Niliweza kumaliza darasa la 7 na kaka Jaydan pia alimaliza, akawepo nyumbani, alirudi kutoka boarding. Kitu kilichofanya ugumu sana wa mimi na bro Krish kupeana tunavyotaka. Hivyo tukawa tunaibia ibia sana. Sasa siku moja kama kwenye saa 9 hivi nilikuwa natoka chumbani kwa kaka Krish. Niko na kanga tu. Nishafanya hivyo, tushapeana madawa, ndo nanyatia sasa kurudi chumbani kwangu. Nikafanikiwa kuingia, nikafunga mlango taratibu. Kisha nikapumua. Hey, mara ya tatu chumbani kwangu sikawashwa, nilishtuka kufumbua macho nikakutana uso kwa uso na Jaydan. Akaniuliza unashtuka nini? Ulikuwa wapi? Nikajigonga gonga, nikamwambia nilikuwa jikoni kunywa maji. Akasema, oh, jikoni ndio chumbani kwa bro siku hizi. Kwa hiyo jikoni ndio kumekuwa chumbani kwa kaka Krish, si ndio? Na maji unapewa njia gani? Hebu niambie, njia gani unapewa hayo maji? He, kaka Jaydan akawasha simu yake. Akawasha simu yake. Nikajiona mimi na bro Krish tunapeana. Akaniambia, sikia wewe, hii lazima nimuoneshe mama huu upumbavu unaofanya wewe na kaka Krish. Niliogopa. Niliogopa mwenzenu. Kubisha siwezi. Kweli sisi kabisa tulikuwa kwenye ile video. Nikasema kaka Jaydan, mimi kaka alilazimisha kuniweka dawa ndo nikakubali. Akasema kukuweka dawa eh? Dawa gani? Nikamwambia alikuwa alikuwa anani angalie. Sikiliza wewe. Unaumwa? Kaka ndo sema kwamba mimi naumwa, ndo akaniambia niwekwe dawa huku. Huku wapi? Huku huku huku. Aha. Ndo akaniingiza mdudu wake na kuniweka dawa zinatoka kwenye mdudu wake dawa. Hivyo ni mjinga eh? Wewe ni mjinga. Eh? Yaani unatombwa wewe alafu unasema unawekwa dawa. Ulianza lini hiyo tabia? Kaka Jaydan aliponiuliza hivyo, ikabidi nimdanganye, nikamwambia wiki 3 tu sasa hivi. Akasema sasa ukitaka nikae kimya na mimi unipatie, ndo nitakuwa kimya. Sawa. We kwanza huoni kwamba yule ni mkubwa sana kuliko wewe? Bora mimi kuliko yule kaka Krish, yule ni mkubwa sana kuliko hata wewe. Nipe na mimi sasa, ndo nitatunza siri yako vizuri. Nikamwambia mimi saizi nimechoka, naomba nipumzike, nikupe kesho. Unanitania? Mama nitamuonesha. Nataka sasa hivi. Umechoka, umechoka nini? Kaka Jaydan akaufunga mlango, akanisukumia kitandani. Sababu nilikuwa nina kanga tu, haikuwa ngumu kwake. Alianza kunilambalamba matiti, mara mdomoni, shingoni, mara akatoa bukta. Cha ajabu yeye ana dudu kubwa kuliko hata kakake. Mwenzi niliogopa. Nilishtuka.
Hakujali, alinipaka mate kwenye kei yangu, alianza kunifanya. Mimi nagugumia tu maumivu, nalia, nalia sana. Kimya kimya lakini nalia. Nilikuwa naumia sana. Jaydan alinitia karidhika, karudi tena tena na tena mpaka asubuhi. Jogoo asubuhi sasa anawika, ndo akaniacha akaenda chumbani kwake. Nililia mpaka usingizi ukanijia. Nililala zangu mpaka mida ya saa 2 nikaamka. Nakuta damu kitandani, nilishtuka. Nikatoa shuka nikaenda kuoga. Naona damu nyingi tu zinatoka na mabonge mabonge. Tumbo linauma na kiuno ndo balaa. Nilioga nikajua sababu nimefanywa sana. Nikafua shuka kisha nikaenda kuanika, lakini damu iliendelea kunitoka kutiririka kwenye miguu. Dada Tina, dada Christina ambaye ni dada wa kazi, aliniona nikidondokwa na damu akasema, "Wewe vipi? Mbona damu hivyo hujajistiri? Umevunja ungo lini?" Nikashtuka. Akaniambia, "Unashtuka nini? Nakuuliza lini umeanza kutoka na damu?" Nikamwambia leo asubuhi. Akasema, "Oh, haya ingia ndani." Mimi nikaingia kuna tetemeka. Natetemeka kama nina kijipu chini. Akasema, "Na mbona unatetemeka hivyo?" Mara kaka Krish akaja naye, akawa ametoka nje. Akasema, "Vipi nye?" Dada Tina akasema, "Hakuna kitu. Ni Lisa naumwa." Akasema, "Ndo anaangusha damu hivi? Kafanyaje?" Dada Tina akasema, "Hey Krish nawe, maswali gani hayo? Kaumia." Krish akacheka akasema, "Amekuwa mwali huyo. Amekuwa mwali wetu. Mfundishe. Mfundishe sasa kuvaa vitu vyenu vile." Dada Christina alicheka, mimi nachechemea hadi ndani. Niliingia chumbani kwangu na dada Christina akaanza kunipa elimu ya uvaaji. Alichukua kanga zangu chakavu akazichana chana kisha akaanza kunielekeza namna ya kuvaa. Nikamuelewa. Akasema, "Sasa umekuwa ukiguswa na mwanaume tu mimba za utoto. Utulizane mama. Sawa? Maana sasa hivi umekaukiana. Utaanza kujazia na kuumbika, usumbufu wa wanaume na vivulana utazidi, tuliza iko kidude chako." Nikamwambia sawa dada Tina. Ghafla mlango wetu ukafunguliwa, akaingia kaka Krish na mfuko akaurusha kitandani, akasema, "Haya, mfundishe vyema kabisa." Dada akasema sawa. Kaka Krish akaondoka zake. Akafungua ule mfuko dada Tina akakuta kuna pedi zipo bunda tatu. Dada akasema, "He? Krishi kaona kurahisishia haya. Si unazijua hizi?" Nikamwambia ndio. Nikamwambia ndio, ni always huwa tunafundishwa shule. Akasema haya, nioneshe uwekaji nione kama unaweza. Nikachukua chupi nikachana moja na kuibandika. Akasema sawa, kumbe unajua hiyo. Hivi vitambaa viweke pia, ipo siku nyingine unaweza kutumia kama usiku ukilala. Ila ukitoka ndio unavaa hizi pedi. Na uwe msafi sana. Nyoa kwenye makwapa na uko chini utakuwa unanuka. Na vitambaa ukifua anika nje na unaweka juu. Sawa? Hakikisha unaanika alafu ndo unaweka na kanga kwa juu ili visionekane. Vikikauka unanyosha, unakunja, unaweka sawa. Nikamwambia sawa dada Tina. Dada Tina akaniambia nenda kaoga upumzike. Nikasema tumbo, kiuno vinaniuma. Akasema nakupa Panadol litatulia. Ndio ukubwa huo. Basi dada Tina alitoka, mimi nikaingia bafuni nikaoga tena, kisha nikavaa na kuingia kitandani. Na nilikuwa nina uchovu wangu kweli kweli. Maana Krish alikuja chumbani kuniona, lakini Jaydan sikumuona. Mpaka muda sikumuona kabisa. Krish akasema jamani, ndio unalala hivyo kisa kuumwa? Mimi nimekumisi bwana, amka ukale. Nikasema sijisikii kula, kiuno kinaniuma sana. Akasema niambie unataka kula nini nikakununulia. Nikamwambia hakuna kitu. Akasema sasa utalala tu jamani. Eti mpenzi wangu utalala. Nikamwambia basi juisi. Na dada alisema ataniletea dawa, hajaleta. Akasema nafuata mimi mwenyewe hata usijali. Nikamwambia sawa. Kabla hajatoka, kaka Krish alinama akanibusu. Mara mlango wangu ukafunguliwa, aliingia Jaydan. Ilibidi Krish ajifanye kama vile ananifunika vizuri. Jaydan alisimama pale mlangoni, kaweka mikono yake kifuani. Krish akamaliza kunifunika akasema dogo vipi? Jaydan akajibu, ah, kama kawa tu. Lakini Jaydan alikuwa yuko serious. Krish akatoka zake nje. Jaydan akanisogelea akasema una shida gani wewe? Ina maana mmeamua kuweka waziwazi mahusiano yenu eh? Mpaka mchana kweupe, si ndio? Mnafanya mpaka mchana kweupe.
Kiukweli aliposema hivyo, nikamwambia kaka Jaidani mimi naumwa. Unaumwa nini? Tumbo na kiuno. Nimevunja ungo. Wewe malaya sana. Yaani ulianza kuchezea dudu hata hujavunja ungo, si ndio? Kwa hiyo mimi ndo nimekuvunjisha, si ndio? Pole. Asante. Sasa sikia, ushakuwa wangu. Sitaki kuona unahusiana tena na yule boya, sawa? Umenielewa? Nikikukuta nitakufanya kitu mbaya. Umenisikia? Sawa, nimekusikia. Haya, amka kale, acha kudeka deka. Mwenzenu nilimwogopa Jaidani. Alikuwa mkimya mkimya sana, afu ana kiasili cha ukali ukali. Na mimi wanaume wakali wakali ndo akasiwapendage mwenzangu. Hadi mama alisema huyu mtoto mkali sana, japo Jay ndio kipenzi cha baba, wakati Krish alikuwa ni kipenzi mno cha mama. Basi nikamka nikaenda kula, nilipomaliza akasema kaa pale angalia TV. Alikwambia ukiumwa hivyo ukilala utapona nani? Jamani huyu kaka alikuwa kama mjeshi mjeshi. Ilibidi tu nitie amri. Baada ya muda kidogo kaka Krish akarudi. Akarudi na juisi zake, akanikuta sebuleni akasema umekula? Nikamwambia ndio kaka. Akanipa ile juice, niliogopa kupokea maana Jaydan alikuwa pale pale sebuleni naye. Nikamwambia kaka asante, nitakunywa baadaye. Akasema poa, ngoja nikuweke kwenye friji. Nikamwambia asante kaka. Akaenda kaeka. Jaydan alinikata jicho kali. Ilibidi nianze kumtenga sasa kaka Krish. Maana Jaydan alikuwa ananichunguza sana na nilimwogopa, kitu ambacho Chris akaja akakigundua. Siku moja Jay alitoka kwenda kumpokea baba. Krish akanifuata chumbani hapo. Hapo nilikuwa nishamaliza nani MP tayari. Nilikuwa nimetoka kuoga, najifutafuta. Akasema, haya, tuko huru leo. Naomba unipe sasa. Nimekumiss mpenzi, si unajua sina mwingine zaidi yako. Nikamwambia kaka nitapata mimba. Akasema umetoka juzi period. Huwezi kupata ujauzito bana, acha wasiwasi wako. Nikamwambia jamani kaka, akasema tulia. Basi kaka Krish alinishika kila mahali na kunichezea chezea chini kama kaida yake. Hey, mwenzoni nikaacha ubishi. Akanitia bao mbili kisha akavaa akasema kuna kitu. Najiuliza sana. Kwa nini Jay akiwepo unakuwa huna amani na unakuwa unanikwepa sana? Nikamwambia kaka Krish, mwenzako mimi naogopa. Namuogopa mama. Nahisi kitu kati yetu. Ndio maana hivyo. Vipi kwani? Amekwambia kitu? Hapana, ila kuna siku nimetoka chumbani kwako nikahisi mlango wake kama uko wazi. Kama alitoka hivi na ananiangaliaga macho ya udadisi mno. Okay. Basi sawa. Akiwepo sisi tuwe mbali mbali, sawa? Sawa. Chris maskini ya Mungu hakujua kama nimemdanganya. Alitoka zake, mimi nikabaki nimejipumzisha kidogo. Nikasikia gari nje, nikaona nikaoge kwanza. Niliingia bafuni nikajisafisha kabla hata sijamaliza. Mlango wa bafuni ukafunguliwa. Alikuwa ni Jaydan. Akasema kwa nini unaoga tena? Wakati naenda stendi. Si ulikuwa umeenda kuoga? Nikamwambia sikuoga, nilikuwa na kunja kunja nguo kwanza. Unanitania, si ndio? Mbona kitanda kiko ovyo? Nilikuwa nakunja kitandani. Jaydan akanishika akasema nitajua tu. Alitoa kaptula yake na mtarimbo wake umesimama balaa. Akanishika kidogo. Akasema inama. Najua shughuli yake nyie huyu kaka. Nikainama. Alianza kuniingiza na kusugua kwa nguvu. Nilishangaa naanza kujisikia raha. Wakati nilikuwa nasikia maumivu lakini niliendelea kuloa. Basi nateleza tu vizuri. Krish alikuwa na kawaida. Yaani alikuwa wa kawaida, mashine yake ilikuwa ya kawaida. Lakini huyu mdogo wake Jaydan nyie kasusiwa na Mungu aisee.
Kama mguu wa mtoto. Basi nilijikuta na enjoy naye. Alinikamatia sana yeye. Amalizi mapema tofauti na kaka yake anamaliza haraka. Alitoka tukaenda kitandani, alinipa kitombo nyie, nikajikuta najisikia raha fulani hivi, mapigo ya moyo yanaenda kasi. Naona kama vile nahama dunia sasa. Ui, heke inaanza kupita pita pwim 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 pwim. Utamu kama wote, vitu vinatoka hivyo. Je, akasema yes. Yes baby, kojoa, kojoa uko ananikoreza. Nyie. Tulitumia sijui nusu saa sijui lisale zima, mkakaja kojoa. He, mara mlango wa chumbani kwangu unafunguliwa. Kumbe hatukufunga mwaya. Je, akaniachia akakimbilia bafuni haraka haraka akaingia Krishi bwana. Krishi akaniangalia, mimi nimeshtuka. Nimekaa na tetemeka. Akasema wewe vipi? Ulikuwa na nani humu ndani? Nikamwambia hamna mtu. We, unanitania? Krishi akaelekea bafuni, akafungua akamkuta Jaydan. Alimvuta mpaka chumbani. Mlikuwa mnafanya nini? Jay, hujui huyu ni mdogo wetu? Jay alimsukuma kakake akampiga ngumi kakake. Jay akasema mdogo wetu? Mdogo wetu eh? Ndio unamgeuzaga mke kila siku. Majira usiku unamgeuza mke boya nini wewe? Unafikiri mimi sijui? Krish akasema unasemaje wewe? Jay akasema umenisikia, sirudii. Krish akasema kama unajua, sasa kwa nini unapita ninapopita mimi kakako? Jay akamjibu kakake, sina sababu ya kujieleza kwako. Achana mimi. We, Krish akasema we dogo, naona sasa dharau zimezidi. Akamkaba akatoka naye nje. Mwaya walianza kupigana, lo, koridoni kabisa. Mimi nikavaa haraka haraka nikatoka, naogopa. Wanagombana kila mtu, yani hey, kila mtu ana mdomo. Wakatwangana kweli kweli. Mara baba na mama wakatokea chumbani kwao walipokuwa. Nilibaki na shangaa, sikujua mama pia amerudi muda gani. Mama akasema, nyi watoto, hebu achaneni. Waliendelea kupigana mtu na mdogo wake. Mama akauliza kuna nini sasa jamani? Eh? Haya kuna nini? Kuna nini? Jaydan ana hasira sana. Akasema mama, unataka kujua ujinga anaofanya mwanawe? Eh? Unataka kujua ujinga anaofanya kaka? Baba alimshika Jaydan akamwambia, wewe, hebu achaneni. Kwa nini mnapigana? Huyu ni kaka yako. Na we Krish, huyu ni mdogo wako. Nyinyi ni ndugu wa damu. Kitu gani kumeshindwa kuongea mkamalizana mpaka mpigane? Baba wakati huo anaongea, msikilizaji, mimi niko pembeni. Krish akasema, baba, fahari wawili hawawezi kuishi zizi moja hata siku moja. Dogo ana adabu sana huyu. Haniheshimu mimi kaka yake kabisa. Na heshima isipokuwepo, heshima inadaiwa. Akae mbali na maisha yangu. Akae mbali na mambo yangu. Vinginevyo hizo damu zitamtoka, zitakuwa ni zaidi ya hapo. Aliongea Krish kisha akaelekea chumbani kwake. Mama akamfuata na baba akaenda na Jaydan chumbani kwake. Mimi nilibaki pale, nikawa najua mimi ndio sababu yoyote yale. Niliingia chumbani kwangu, nikawa nawaza sasa. Itakuwaje? Washapigana wao kwa wao. Mimi je? Mama nitamwambiaje sasa? Mungu. Nini hiki ndugu anataka kuona kwa sababu yangu? Na waachaje sasa? Bora Krish muelewe yule mkaka ni mpole. Ila huyu last born huyu mkorofi mno. Hatoniacha salama. Au nitoroke? Niliwaza sana. Nikiwa kwenye dimbwi la mawazo, mama kaingia, nikashtuka sana. Akasema, kuna nini eti kinaendelea humu ndani? Swali lilikuwa tata kwa sababu sijui huko kaambiwaje na mimi sijui hata naongeaje. Nikawa natetemeka tu pale nakosa jibu. Akasema kaka zako wanagombana. Wanagombania nini? Mbona unijibu wewe? Wewe si ulikuwepo? Nikasema mama, mimi nilisikia tu purukushani ndo nikatoka nikakuta wanapigana sijui chanzo. Nataka uchunguze na upeleleze uniambie. Mimi najua sababu wanaume kugombana ni mwanamke tu. Ehe. Kwani hakuna msichana hapa anayekujaga sisi tukiwa tupo? Nikamwambia mama sijawahi kumuona msichana yoyote. Hebu chunguza unipe majibu sawa? Sawa mama. Kwanza nikashusha pumzi.
Nikatulia ndani. Mama akatoka. Niliwaza sasa maisha yangu yatakuwaje humo ndani. Nilitamani kuondoka, lakini nakwenda wapi? Na sijamaliza shule yangu, maana nilitaka kabisa kupata kazi ndio niondoke. Nikawaza kuwapotezea wote na kuwatisha kusema kwa mama. Muda wa chakula cha usiku uliwadia, na mimi nikatoka chumbani nikakuta dada Tina anaandaa msosi. Nikamsaidia, kisha akaniambia nikawaite wazazi na akina kaka. Mimi nikawafuata wazazi tu nikarudi. Tina akasema umewaita kaka zako? Nikamwambia hapana. Akasema kawaita bwana. Nikamwambia naogopa, walikuwa wanapigana hapa. Tina akasema hata mwenyewe nimesikia. Nikaona nisije kushuhudia, nitaonekana mbea. Hivyo unagombea nini? Maana sije kuona wanakwaruzana ndo leo. Nikamwambia Datina, mimi mwenyewe sijui pia. Unaniulizaje hayo? Nilimjibu hivyo Datina huku napanga vyombo. Kina mama bwana wakaja, akija na baba akakaa. Baba akauliza, wakina Krish wako wapi? Mama akasema, Lisa, kawaite kaka zako waje kula, waache ujinga. Nikaondoka kwa uoga. Nikaanza chumba cha Krish nikagonga. Akasema ingia. Nikafungua lakini nikasema mlangoni, nikamwambia mama nakuita. Akasema hebu ingia ndani. Nikaogopa. Akanisogelea akanivuta afu akafunga mlango. Akaniambia Lisa, unafanya nini? Wewe ndio kunifanyia hivyo kweli Lisa? Nikamwambia kaka, mama anakuita. Nisikilize Lisa, sijapenda kabisa ulichokifanya. Nikamwambia Krish alilazimisha mimi. Mimi sikukusudia kabisa kufanya naye. Ulipaswa kuniambia wewe ni wangu mimi, sio mtu yoyote. Kaka, naomba uniache. Mimi nitamwambia mama, mimi sitaki tena na usiwataki wote wawili. Kwa nini mnanifanyia hivi? Sababu ni kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kusaidiwa? Au mnaniumiza na kunitumia? Mimi sipendi, naumia. Mimi bado mdogo, lakini wewe umekuwa unanifanya tu unihurumii. Na mdogo wake naye ananibaka, mdogo wako naye ananibaka anapotaka. Mimi nitajua. Sitaki kuishi hivi. Kwa nini mnanitesa? Sababu mimi nipo kwenu. Lisa, samahani. Naomba sana unisamehe. Sitokusumbua tena Lisa. Umeongea maneno mazito sana. Aliongea hivyo Krish, mimi hata sikumjibu. Nikatoka, yeye akiwa amesimama pale pale. Kimbembe kwa Jaidani sasa. Nikagonga. Akasema sepa bwana, sitaki usumbufu na mtu mimi. Nikamwambia kaka, mama anakuita. Aliposikia sauti yangu, alikuja akafungua mlango. Akanishika akanivutia ndani. Akanibana ukutani akasema, umeona kilichotokea eh? Ujue jinsi gani sipendi kushare na mtu. Wewe ni wa kwangu mimi. Wewe ni wa kwangu peke yangu, sawa? Nikija kukuona na Krish tena nitakuwa. Akaniachia. Machozi hapo ananitoka. Akasema, muda ule sijakojoa. Usiku njoo chumbani kwangu tumalizane. Ole wako usije. Nilitoka pale huku najisikia huzuni sana. Nilijisikia huzuni sana. Sikuwa na mapenzi hata na mmoja wao. Lakini nilitumika hivyo. Nilienda sebuleni kinyonge na wote wakaja wakapakua chakula. Krish akaenda chumbani kwake, lakini Jaidan akakaa sebuleni. Usiku ilibidi niende chumbani kwa Jaidan ambaye alinipa dawa fulani hivi, akasema kila nikifanya naye natakiwa ninywe ili nisipate mimba, maana kuvaa kondomu hawezi. Basi nikanywa kisha nikafanywa. Kufanywa kuliendelea. Je, alikuwa na nguvu sana na nitia muda mrefu mno. Nilihenya mpaka muda wa saa 10 hivi usiku tokea saa 4. Kisha kaniruhusu, na cha ajabu nilikuwa nafurahia mno. Nye, nilikuwa najisikia utamu sana. Nikarudi chumbani kwangu na mahusiano yangu mimi na Jay yakaendelea mwenzenu. Tulikuwa hatuongelei maisha, sijui nini, yeye ni kutiana tu, kila akiwa na hamu kutiana. Krish alihama nyumbani Na hakuwahi kuniambia mimi habari za mapenzi tena. Matokeo yalitoka nikafaulu, lakini mama alinipeleka shule private ya wasichana watupu. Nikawa naishi huko. Pia Jaydan alienda kusoma 5 mkoani Mbeya. Likizo zetu nzuri zilikuwa ni tofauti tofauti. Hivyo mwaka mzima sikuonana naye. Nikaja kumuona December Christmas. Kama kawaida yake, kunipa dawa na kunifanya. Nilizoea mwenzenu. Hapo Krishi ashaingia chuo na akatambulisha mpenzi wake nyumbani. Nikiwa kidato cha tatu, mimi likizo ya mwezi wa 6 nilikuwa niko nyumbani, lakini Jaydan alisafiri kwenda kwa bibi yao Kigoma. Mama naye alikuwa kwenye ziara yake kama kawaida. Krishi haishi nyumbani, hivyo tukawa mimi na dada mwingine wa kazi. Maana dada Christina aliondokaga akaja Suzi. Na baba ambaye kipindi hiko naye alikuwa yupo likizo. Ilikuwa ni asubuhi moja hivi nimeamka. Nikavaa truck yangu na top na deki ndani. Maana ilikuwa lazima nisaidie usafi, ndio sheria ya mama. Nikawa na deki, nilihisi mtu nyuma yangu. Nikageuka. He, alikuwa ni baba amesimama kwenye uwazi wa kuelekea korido ya vyumbani. Nikamwambia shikamoo baba, huku natabasamu. Akasema marhaba, umeamkaje? Nikamwambia salama tu. Akasema Suzi yuko wapi? Nikamwambia yuko jikoni. Mwite. Nikamwita Suzi akaja. Akasema maliza shughuli zako. Suzi akasema na namalizia kuandaa vitafunwa. Haya malizia, nataka uende Kariakoo. Suzi akasema sawa baba. Ehe, na wewe Lisa, ukimaliza kudeki uende chumba cha nguo, kaninyoshe nguo uzipange vizuri. Nikamwambia sawa baba. Suzi alimaliza akaoga, akapewa pesa akaenda zake huko Kariakoo. Mimi nikawa busy kule kunyosha nguo huku naimba imba tu mwenyewe. Kilikuwa ni chumba kina kitanda lakini hakina mtu. Hivyo tulikuwa tunakitumia kuweka nguo baada ya kufua, na hata chafu pia tulikuwa tunaziweka huko. Mama anaweka kule. Kwa hiyo huwaga tunachukuliaga nguo kule chafu kwenye iko chumba yani. He, mara baba si akaja. Akasema nimekuja kuangalia unavyonyosha kama ni sawa au sio sawa. Nikamwambia mimi najua bwana baba kupasi. Basi nikawa nacheka cheka pale. Nilikuwa naweza kusema ilikuwa ni kawaida, maana kumzoea kama mzazi, yani alikuwa kama ni babangu. Kwa hiyo nilikuwa nimemzoea. Baba akasogea. Akawa jirani kabisa. Akasema Lisa, umekuwa unalijua hilo? Mimi nikaona aibu mwenzangu, nikasema kweli baba? Umekuwa sana binti yangu. Umetanuka, umependeza. Na ni mrembo sana, softi na umbo lako zuri mno. Mwenzangu nikakata wengu. Mzee, mbona ananichambua hivi? Sasa akanisogelea bwana. Akanisogelea kabisa, sasa tukawa zero distance. Akasema nataka kuona mwili wako ukiwa bila nguo. Nikasema baba unasema nini? Mimi sio baba yako mzazi, ila ni mlezi. Lisa, sio mbaya nikianza kukuonja mimi, na sitaki kuwa na kona kona nyingi. Sitaki kuna kona nyingi bwana. Tuzungushane zungushane nini? Akachukua mkono wangu akaugusisha kwenye suruali yake. Naona mashine imemsimama, niliogopa. Jamani, si baba huyu. Akanambia umekuwa sasa hivi najua unaweza kunimudu. Lisa, nitakupa kila kitu unachokitaka. Akasema baba sio vizuri, mimi sipendi na siwezi hivi. Hey, mwenzenu baba alikasirika. Akasema unataka kusoma utaki? Unataka kuishi hapa umechoka? Usinitanie na kunilingia lingia ndani ya nyumba yangu. Toa nguo zako hizo, panda kitandani haraka. He. Sikuamini. Sikuamini. Baba huyu ambaye ni mkubwa. Ni mkubwa hata kwa baba yangu. Anataka kunifanya. Niliumia, nikasema sasa ni nini hiki? Hii familia mbona kama ina mashetani? Kwa nini anifanyia hivi mimi? Kisa nini? Nikawaza pale haraka haraka kuhusu mama. Hapana. Hakustahili haya. Nikapata akili, nikasema baba samahani kwa ubishi. Sawa, ni uoga tu. Nikamsogelea. Nikamkumbatia. Nikasema mimi pia nataka. Sababu ulikuwa unanivutia siku nyingi sana baba. Lakini baba, hapo naongea hivyo nikambusu shavuni. Huku nimejilaza kifuani mwake na mshikashika kitambi chake. Anacheka mwenye he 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 he. Hapo unaongea sasa mtoto wa kike, eh? Nikamwambia baba, Napenda iwe siku special tukiwa mbali na hapa, sababu hapa natawaliwa na wasiwasi na pia napatwa na uoga. Napatwa na uoga wa mama sababu hapa hii ni nyumba yake. Ila tukiwa mbali na hapa. Naongea hivyo msikilizaji, huku naushusha mkono wangu mpaka kwenye dudu lake lile. Nikawa nalicheza chezea. Hapo sijui niseme ndo nishakuwa konki hata sielewi. Nikawa nampetipeti pale, nikamwambia nitakupa mapenzi matamu matamu sana. Nikambusu tena shingoni. Lilimsisimka. Akasema wewe mtoto una mikono kama umeme, unanisisimsha wewe. Umejifunza wapi haya mambo? Nikasema tu utajua ukikubali haya ninayosema. Hey, baba sasa akaingia kwenye 18 zangu. Akasema nimekuelewa. Ila kwa sasa nishike shike hata basi nikojoe kidogo. Nikamwambia hilo tu, sema lingine baba. Nikamshika mkononi. Likalala kitandani bwana. Nikafungua suruali, nikatoa mashine. Nikampaka mafuta. Nikaanza kulichua lile dude lake. Yeye aliwazidi wanaye wote. Nilimchua hakuchelewa. Likafika bwana, likanibusu. Kisha likasema sasa lini twende? Nikamkumbatia nikamwambia kabla ya kwenda nataka unitimizie yafuatayo. Yapi hayo? Nikamwambia unilipie ada. Nilipie ada ya mwakani. Kisha unipe pesa pia matumizi na vitu binafsi. Ah, kama shilingi ngapi inakutosha? Nikamwambia milioni 1. Akasema wewe mtoto wewe. Una ya dhahabu au? Nikamwambia basi kama unitaki nifukuze kwako. Hapana bwana. Kwa mikono na utundu huo unaonekana wewe ni mtamu sana. Na wewe wewe ni kama mwanangu tu. Nitalipa kesho ada, nakupa pay slip. Na hiyo nakuwekea wapi sasa? Nikamwambia ibebe. Nikasema ibebe hoteli hiyo yangu. Ukanipia huko hotelini. Nataka iwe usiku tukilala wote huko ndo unipe. Ya, nafanya hivyo kila kitu kesho sawa. Ili tukishafanya hivyo ili usichoke tukiwa wote usiku. Nina hamu sana na wewe. Nikamwambia sawa daddy. Basi nikachukua kitambaa chake, nikamfutafuta miuchafu miuchafu yake, nikamkalia nikiwa nina suruali nimevaa, ila mashine yake inajisugua sugua. Sasa kwenye kei yangu ikawa inajisugua sugua. Nikamkatikia katikia pale, akanishikilia shikilia na nigandamiza gandamizia chini, nikasema kesho ndo kesho. Nikamtekenya tekenya, kashtuka shtuka pale, akaniangalia, oh bana bana. Nikamwambia hey, kesho mzee. Akasema wewe mtoto wewe utaniua wewe. Basi mimi ndio nacheka tu. Basi siku iliisha hivyo. Kesho yake alitoka na kwenda zake huko kulipa hiyo ada. Mimi nikiwa na akili yangu kichwani, nikafungasha nguo zangu zote zikiwa tayari. Kasema mimi muda huo msikilizaji, sikuwa tayari kuwa mtumwa wa mangonongono tena nyumba kwenye hii nyumba. Nilihisi kama wana mapepo. Nitembee na baba, nitembee na wanae wawili, hapana. Nikatoka nje, nikajifanya kwenda dukani, nikatafuta bajaji, nikamsogeza nyuma ya nyumba yetu na kumpa mchongo, japo nilimdanganya kwamba wanataka kunibaka. Nikarudi nyumbani, Dasuzi yupo busy na TV. Sasa toka kijijini, kwa hiyo akikaa kwenye TV unaweza kudhani kwamba hayupo na unaweza kubeba hadi nyumba yenyewe na asijue. Basi nikapita na begi langu pale sebuleni kimya kimya, begi zangu mbili kwa nikapakia. Nilikuwa na ile shangazi kaja ya viatu. Basi kisha mafuta mafuta na mashuka nikapakia. Jamani, Suzi hana habari. Napita kwa nyuma yake pale sebuleni, naenda mpaka nje. Nilipomaliza nikarudi, nikasema naenda kwa rafiki yangu amelazwa. Akasema sawa. Nikatoka zangu lodge mpaka kwenye lodge ya bei nafuu, maana nilikuwa na shilingi 30,000. Nilibana hiyo ya shuleni na chenchenchi nyumbani, nika kama na 30,000. Nikalipia guest 10,000, 5,000 nikalipia bajaji, nikashusha mizigo yangu, nikaaga na kuja, nikatoka na ule bajaji mpaka home. Nikatulia kama nipo vile. Dingi bwana Father House akarudi. Akanikonyeza, kisha nikaenda chumba cha nguo. Akanipa payslip, kalipa kabisa mwaka mzima hadi pesa za graduation, maana ni miongoni mwa ada za kidato cha 4. Nilimkumbatia basi, nikamshukuru shukuru pale, akasema jiandae basi. Uondoke mapema uwahi hoteli, mimi nakuja saa 2. Nikamwambia sawa. Akasema pesa yako nikupe au ile ulosema au nitakuja nayo.
Nikamwambia nipe bwana, niifiche kabisa. Akasema sawa. Alifungua begi lake la mkononi kama kibriefcase hivi, akahesabu milioni 1. Jicho lilinitoka, nikasema mama yangu. He. Mamangu huna mume hapa. Tamaa na ujinga umelala kwa huyu mumeo. Akasema na hii 50,000 chukua ya taxi hadi hoteli. Nishafanya booking. Nikamwambia sawa. Nilitoka na pesa nimeweka kibindoni, nikamwaga Suzi kwamba naenda kumuona mgonjwa sitorudi. Hana wa kumuuguza. Suzi akaniambia poa, baba umemwaga? Nikamwambia ndio. Basi nikatoka zangu. Sasa nilifika nje ya geti, nikakumbuka kitambulisho cha shule nilikiacha, nikarudi nyumbani. Sikugonga la nini, niliingia tu huyo mpaka sebleni. Nilishtushwa na nilichokiona. Suzi na baba hapo kutiana. He. Nyie. Yaani kitendo cha dakika 0 tu wanatiana. Niliona huruma. Huruma niliona kwa mama. Wao wameshtuka mno, nikapitiliza mpaka chumbani, nikachukua kitambulisho huyo nikatoka. Baba sivyo na haya, huko nafunga zipo alinifuata, huko anakimbilia akasema, Lisa, Lisa, sikia Lisa. Mimi hata sikujibu, nikatoka nje ya geti, nikaona boda ananipita, nikaidandia hadi guest yangu niloweka mabegi. Nilijitupa kwanza kitandani, nikawa najitafakari nini cha kufanya. Nilimwonea huruma sana mama yangu. Mida hiyo ilikuwa kama ni mida ya saa 9 hivi. Nikatoka nikaenda Kariakoo, ilikuwa saa 9 alasiri ya jioni jioni. Basi nikanunua kisimu changu cha kitochi, nikasajili laini, kisha nikaweza kumpigia rafiki yangu mmoja hivi tunasoma naye anaitwa Queen. Yeye alikuwa anaishi kwa mjomba wake Magomeni. Nikamwambia Queen, nina shida sana, naomba tuonane. Akasema nipo home njoo. Sikuwahi kufika kwao, akanielekeza nikaenda. Nilipofika akanipokea stendi, kisha tukaenda mpaka kwao. Yeye alikuwa anaishi na mjomba wake tu, maana alikuwa bado hajaoa. Nikamuelekeza hali nzima ilonikuta na kumwambia kwamba anitafutie sehemu ya kupanga. Kwanza alinipa pole sana, akasema kuhusu kupanga hapana, ngoja niongee na mjomba uje kukaa hapa hapa dia, pole sana. Nikamwambia sawa Queen. Queen alimpigia mjomba wake akataka kumweleza, lakini mjomba wake akasema niko njiani nakuja. Akasema sawa. Kweli mjomba wake hakuchelewa, alikuwa ni dereva taxi, akafika, alitukuta tuko sebuleni. Basi Queen alinitambulisha kwa anko wake, kisha akasema nimueleze. Mimi nikamueleza yule anko kila kitu, sikumficha. Alijisikia vibaya sana yule anko, akasema pole sana. Sasa unataka ukae kwa ukapange kwa umri huo bila usimamizi, mbona ni hatari? Maana unahitaji bado uangalizi wa mtu mzima. Anko wake Queen alivyosema hivyo, Queen akasema anko, naomba tuishi naye hapa, huyu ni rafiki yangu na ana akili sana na ananisaidiaga sana shuleni. Anko wake akasema akitafutwa huyu. Mimi nikamwambia nitamtumia ujumbe mama ya kwamba nimeondoka kwa amani, asinitafute. Yule anko wake Queen akasema sawa, lakini lazima serikali ya mtaa ijue kwamba tunaishi na wewe hapa. Nikamwambia mna shida. Akasema haya twende. Tulipoacha mabegi tukaondoka na shoga yangu na anko mpaka guest, nikabeba mizigo yangu mpaka Magomeni. Alinipeleka tena kwa barozi, akanitambulisha kwamba mimi ni mtoto wa dadake, nimekuja tunaishi pale. Akampa kitambulisho changu cha shule, nikakabidhiwa pale. Basi nikaendelea kuishi hapo. Zimebaki wiki hizo 3 tufungue shule. Nikamwambia Queen, nina pesa, tutafute biashara ya kufanya. Akasema sawa, tuchukue nguo za mtumba, sawa, mwenge, tunachukua zile za classic za wadada wadada, mimi za watoto, tuanze kuzungusha uswahilini. Niliona ni wazo zuri tu. Hatukumuhusisha hata anko. Tukaenda kuchukua mzigo wa 500,000. Mwingine nikanunua mabegi ya mgongoni na akiba ikawekwa kwa simu. Tukaanza kuzurula. Tukaanza kuzurula sasa kwa Magomeni. Tunaenda hadi Kigogo na wateja tukawa tunawapata sana tu. Maana tunaongea kweli kweli, tunapamba biashara sio mchezo. Ndani ya wiki na nusu mzigo kaisha, tukapata faida, tukaweka, tukarudi tena kufuata mzigo, tukaingia kitaa. Lakini anko akija jioni anatukuta na vitabu, tushapika kila kitu. Siku moja tulikuwa tunaenda zetu Kigogo, tuko barabarani tunaongea tu, tunacheka wenyewe. Nguo zingine zipo kwenye begi, zingine zipo mikononi. Ilitupita gari fulani hivi aina Crown nyeusi. Ikasimama mbele yetu kidogo. Kioo kikashushwa, dereva akatoa kichwa akasema njooni. Mimi kutazamana na Queen, tukatazamana, kisha akanipa ishara twende, tukaenda. Akasema nauza nini? Tukamwambia tunachouza, huku tunamuonyeshia kwamba ni nguo.
Akasema, mnaelekea wapi? Tukamwambia Kigogo. Akasema pandeni niwarushe. Queen akafungua mbele akakaa, mimi nikakaa nyuma. Yule kaka alikuwa sio mkubwa sana, ni kama Krishi hivi. Akamuuliza Queen, unaitwa nani? Queen akajitambulisha akasema, mimi naitwa Queen. Haya, na rafiki yako nani? Queen akasema naitwa Lisa. Oh, jina zuri sana na ni adimu sana. Lisa, nimefurahi kufahamu. Nyewe mnasoma au? Maana ni kama wadogo. Queen akasema ndio, tupo sekondari tunasoma. Akataja mpaka shule Queen. Yule jamaa akasema, mbona mnafanya biashara? Ah, tunatafuta pesa za kujikimu. Yule kaka akasema vizuri. Umeshatuuliza sisi kuhusu sisi. Wewe je? Ah, mimi naitwa Kelvin. Unasoma? Hapana, mimi nafanya kazi kwenye kampuni za simu. Ah. Yule kaka alitufikisha Kigogo, lakini akapaki ba. Akasema naomba mle kisha muendelee na biashara zenu. Queen akafurahia kweli kweli. Mimi nipo kimya tu. Tulikaa mezani, wahudumu wakaja kutusikiliza. Wao wakaagiza. Ilipofika zamu yangu, Kelvin akasema, huyu ni bubu, mletee chipsi, kuku nusu. Ilibidi tucheke. Queen akasema huyo sio bubu bana. Kelvin akasema haiwezekani, mbona muda wote nisisikie hata sauti yake? Ah, labda tu hujamsemesha. Kweli bana. Lisa, mambo? Nikacheka. Kisha nikamwambia poa. Ah, kweli bana, kumbe unaongea. Nikacheka tena. Ah, Lisa, nimekuona na simu, naomba namba yako ya simu. Queen akasema, hey, ya nini sasa jamani? Mpaka na namba yake? Mbona na mimi nina simu? Ila Queen, Queen hatari jamani. Kelvin akasema, kwani kuna tatizo nikiwa na namba ya Lisa pia? Queen aliona Akasema hapana. Kelvin akasema haya, nipe basi namba yako. Na Lisa, nipate namba yako. Queen akampa Kelvin namba yake. Mimi nikampa pia. Akasave. Basi msosi ukaja. Nikaona message inaingia kwa simu yangu. Nikafungua, imeandikwa I love you Lisa. It's me Kelvin. Nilishtuka. Nikamwangalia naye akawa ananiangalia afa akaniminyia jicho. Nilikosa jibu. Alikuwa ni mkaka tu wa kawaida, ana mvuto, lakini mimi sikumpenda. Sikumjibu, niliendelea kula. Kelvin akatuma message nyingine akasema, Lisa, nashindwa kula kwa sababu hunijibu. Please naomba unijibu. Nikaisoma nikakausha kidogo. Queen akamuuliza Kelvin kama ameoa. Kelvin akasema no, ila Lisa akinikubalia nitamuoa. He, mimi nikashtuka. Queen alionyesha sura ya kutahayari, yani sura ile ya mshangao. Ni kama alikuwa anategemea Kelvin amwambie kitu yeye, lakini haikuwa hivyo. Kelvin akaniambia mimi. Nilimwona Queen anajikaza. Queen alijikaza akasema, Kelvin, umemuelewa Lisa eh? Kelvin akasema sana, naomba unisaidie kumwambia ese, maana ni mkimya mno huyu msichana. Queen akasema, Lisa, unamsikia Kelvin? Akasema amekuelewa. Nikasema mimi jamani? Huku nacheka. Nashindwa hata kula mwenzenu. Kelvin akachukua kipande cha nyama akanilisha, akasema, Lisa, nimevutiwa nawe mara tu nilipokuona sura yako. Nikatamani sana niwe nawe sehemu tulivu kweli kweli. Sasa kipindi naongea hivyo Kelvin, mara simu yake ikaita. Akapokea. Naona akaambiwa jambo, akasema nakuja sasa hivi. Akakata ile simu akasema, Lisa, kwa sasa kuna mahali naenda kikazi, lakini naomba jioni nikutafute tuzungumze, sawa? Nikamwambia sawa. Akasema nitawaacha hapa, mimi nikimbie chakula changu mimi nitakifunga, nitakula kwenye gari. Tukamwambia sawa. Basi kweli aliweka shilingi 30,000 mezani, akasema mtalipia chakula. Tukamwambia sawa. Alifungiwa chakula akaondoka haraka haraka. Queen akasema, huyu kaka anaonekana muuni huyu, kutuona tu eti umemvutia, ukute hapo anaenda kwa hala yake mwingine. Queen alipozungumza hivyo mimi nikagura tu.
Akasema, anaonekana huyu mkaka wa mjini huyu. Atakudanganya huyu. Hata ukimwi sidhani kama kakosa. Wewe kutuona tu barabarani. Kwani kawaona wangapi? Nikamwambia kweli. Wala usionane naye, wewe mpotezee. Nikasema sawa. Basi tulilipa pale bili yetu, ilikuwa ni shilingi 15,000, nyingine tukaweka iliyobaki, tukaiweka. Tuliendelea na safari, tukazunguka zunguka. Siku hiyo biashara ilikuwa ngumu sana. Mimi niliuzauza nguo za watoto, kisha mida ya saa 11 tukarudi nyumbani. Tulioga tukapika, kisha tukasoma kama kawaida yetu. Kelvin alinipigia simu, lakini Queen aliona akasema usipokee na wewe. Unapokea nini? Nikamwambia poa. Ilipigwa kama mara 4 sikupokea. Akatuma message akaandika, Lisa, mbona upokee simu? Naomba tuonane tuyajenge please. He, mwenzangu Queen sakanyang'anya simu yangu. Alinyang'anya ile simu, akasoma message, alafu akaandika majibu, sijui hata aliandika nini. Ila akasema kwamba hatakusumbua tena mshenzi huyu. Atakuwa na ugonjwa lake huko anataka kupatia maukimwi yake. Mimi sikumuelewa Queen. Alikuwa ameshaingilia, yani ameingilia kati. Lakini ghafla akamchukia sana. Sikumuelewa kwa nini Queen alimchukia sana yule kaka. Lakini sababu mimi sikuwa na muda na mapenzi, afu yule kaka sikumpenda. Nikapuuza tu. Siku ya kufungua shule iliweza kuwadia. Tulienda shuleni, lakini mimi nilienda moja kwa moja kwa madam wa hostel. Nikakaa naye, nikamwelekeza changamoto nilizokumbana nazo na kufikia hatua kwamba nikawa nimetoroka, naishi kwa anko wa rafiki yangu ambaye anko wa Queen. Kiukweli matron alinionea huruma sana. Akasema pole, nitakulinda. Nikiulizwa nitasema hujarudi shule, sawa? Nikamwambia sawa madam. Akasema malengo yako ni nini? Nikamwambia malengo yangu nisome nipate kazi. Akasema sawa, ukiona shida wewe niambie nitakusaidia. Na pia kuhusu vitafunwa kila siku uje uchukue hapa nyumbani kwangu, sawa? Nikamwambia sawa madam. Madam akaniambia sawa, elimu ndio msaada wako, sawa? Jitahidi sana Lisa, ushike elimu, shika sana elimu na elimu haitokuacha itakushika. Akasema pia usiwaze yaliyokukuta, wewe songa mbele, sawa Lisa? Nikamwambia sawa madam. Darasani nilikuwa nakimbiza mimi wa kwanza kila siku. Hivyo ilikuwa ni rahisi mimi kuweza kueleweka kwa madam. Niliendelea na masomo huku nikiwa na rafiki yangu Queen. Na kuna rafiki yangu mwingine pia alikuwa anaitwa Merisa. Tulikuwa tunapendana sana, japo mimi na Merisa ndio tulikuwa marafiki zaidi sababu tulianza ushosti zamani sana. Ulipita mwezi mmoja tokea tufungue shule. Mimi niliendelea kuchukua vitafunwa kwa madam wa hostel. Japo sikuwa naishi kinyonge sababu pesa nilikuwa nayo, ila nilikuwa na banabana sana matumizi. Siku moja nilikuwa weekend, siku ya kutembelea shuleni. Sasa Merisa yeye kwao ni Iringa, hana ndugu wa jirani. Na mimi ndo hivyo tena. Tukakaa bwenini, tumelala zetu tu. Mara akaja mwanafunzi mmoja, akawa anaita Queen, we Queen, una mgeni. Alitumia Kiingereza, maana shuleni kwetu ilikuwa ni marufuku kuongea Kiswahili. Queen aliitikia, akakurupuka kitandani akamfuata yule mwanafunzi. Sijui waliongea nini. Nikatarajia ananiita, lakini hakuniita. Tukaona kimya tu. Merisa akasema, wewe katembelewa na nani huyo shoga yako? Nikasema najuaje mimi niko na wewe huku? Akasema mama yeyo. Siku zote Merisa waga ananitaga mama yeyo, akasema mimi ni Masai. Akasema haya, kwa nini hajatuita twende tukamsalimie? Nikamwambia bwana sikia Melissa, wewe muache bwana. Tuchukue daftari tukasome. Tulipenda huko tukapumzika sana tu. Melissa akasema poa. Basi tukachukua madaftari hao mpaka darasani. Wakati tunaenda tulipita parking, nikaona crown nyeusi ya Kelvin. Nikasema Melissa, hebu subiri kwanza.
Akasema kuna nini? Nikasema twende kule kwa wageni. Akasema kwa nini? Nikamwambia twende. Tukaongozana nasi mpaka kule. Tuliona wanafunzi wengi wako na wageni wao wanakula. Niliendelea kutupa jicho nikamwona Kelvin na shoga yangu Queen wanaongea huku Queen anakula. Sijui ni mishikaki na chipsi, ila yuko happy sana, yuko na furaha mno kama anaongea na mpenzi wake vile. Nikasema Melissa, hebu twende darasani. Melissa akasema mbona sijakuelewa sasa? Nikamwambia twende nitakwambia. Tukageuza na kuanza kwenda darasani. Tulipofika nikasema dia, iko hivi. Nilimsimulia ilivyokuwa kuhusu Kelvin, nikamsimulia. Nikasema nashangaa yupo naye leo, hata sijui imekuwaje. Melissa akasema huyo kuonee makini dia, ana roho ya kwa nini, hata kama unaishi kwao jiangalie, huyo mtu ni mbaya sana. Inaelekea Queen alikuwa anamtaka yeye uwe mwanaume, ndio maana alikwambia hivyo. Nikamwambia eti ndio, si unajua yupo naye. Wewe usimuulize wala nini, wewe mchore tu. Nikamwambia sawa Melissa. Siku hiyo msikilizaji, hata kusoma sijui hata sikusoma kusema kweli. Tuliongea mengi mno ya maisha. Melissa alikuwa ni yatima. Yeye alikuwa anasomeshwa na masista wa huko Iringa. Hivyo alikuwa na mipango mingi sana ya maisha. Muda ulienda, tukarudi bwenini kujiandaa kula, tukamkuta Shosti kitandani ana furaha. Kamkumbatia mdoli mpya mkubwa kiasi kiasi hivi yule mdoli. Sisi hatukumuuliza kusema kweli, hatukumuuliza kitu. Yeye akatuwai akasema nilikuwa nimetembelewa na anko leo. Kaniletea mdori. Nimekutafuta Lisa sijakuona. Nikamwambia nilikuwa darasani. Huku nastaajabu uongo wake jamani. Queen alikuwa muongo. Queen akasema alikuja, alikuwa anapita. Melissa akadakia akasema oh, hongera mwenzetu jamani. Tuchukue chakula. Maana njaa inauma. Basi Melissa akatoka nje na mimi nikamfuata Melissa. Lakini shoga yetu Queen hakuweza kuja. Tulienda kukinga msosi tukala zetu tukarudi bwenini. Sasa yeye alikuwa na simu. Muda wote alikuwa na busy na simu kajifunika. Shuleni simu zilikuwa zinakatazwa hapo. Sisi tulienda zetu kuoga, tukachukua daftari naye akachukua, tukaongozana naye mpaka darasani. Alijitahidi sana kuongea, lakini Melissa alikuwa anamshusha kila kitu. Hadi nikambinya Melissa kwamba sio vizuri. Tulienda kusoma na kawaida yetu kila mtu anakaa kivyake. Mimi nilikuwa mbele, Melissa meza ya nyuma, shoga yetu pembeni kabisa. Melissa akaniandikia kimemo akasema huyu mimi simpendi huyu, linafiki kama nini. Yaani Melissa alikuwa anasema mpendi yule Queen. Nikamwambia Queen, mambo mengine potezea. Nikamwambia Melissa, mambo mengine wewe potezea tu. Potezea bana. Usimshushue. Situshamjua mnafiki wetu. Nilimwambia hivyo Melissa. Melissa akaniandikia tena, akaniambia linafiki linaboa, eti anko wapi? Lione ndio maana libaya, linene kama tikiti na uso wake kama fenesi. Alivyosema hivyo Melissa nikacheka, sikumjibu. Tukasoma, muda wa prep ulivyoisha tukatoka. Queen naye akaungana na sisi. Lakini Melissa hakuweza kusema chochote kile. Akaniambia mama yeyo, haja imenibana, acha nikimbie. Basi sisi tukacheka cheka pale, akakimbia kaenda. Nilikuwa naweza nikasema kwamba Melissa alikuwa ni muongo. Alikuwa hataki kuongozana na Queen. Basi tukiwa njiani Queen akasema leo Melissa na kisilani. Kwani imekuwaje? Nikamwambia Queen, mimi sijui. Mimi namuona yuko sawa tu. Queen akasema ila sawa. Kusema kweli mimi wewe rafiki yako namvumilia tu kwa sababu yako, ila simpendi sana. Anaonaga kama mimi kuongea na wewe na faidi, ni kama anatamani nisiongee na wewe au sababu ni mwakuta. Nikamwambia Queen, wala nyie hamjasomana tu. Melissa ni mtu poa sana. Kuna muda utafika itabidi uchague moja shoga yangu, mimi Melissa kusema kweli hapana. Nikamwambia naomba isifikie hatua hiyo.
Sasa tukawa tumeingia bwenini. Siku hiyo hatukuwa na story nyingi, tukalala zetu. Mimi nikalala na Melissa ambaye tulimkuta kitandani anakoroma. Mimi nilikuwa naweza nikasema kwamba usiku wa manane hivi nilishtuka kutoka usingizini. Nikawa naamshwa natikiswa. Nikawa naitikia Melissa akaniambia, shh, sikia shoga yangu. Shoga yako kama mchawi. Anakula usiku. Yaani mchoyo huyu mbwa huyu. Ka. Hey, msikilizaji, kweli nilipoamka Queen alikuwa anakula bana chips zinanukia mno na mishikaki. Alikuwa anakula yeye, afa analala juu, sisi tulikuwa tuko chini. Mara akawa anashuka, akatoka nje, akarudi, akafungua lock, akachukua kimfuko, akafungua juisi hapo, akanywa. Yupo na kitochi, maana sisi tulizima taa. Melissa akamshinda bwana, si akacheka tena, akacheka kwa nguvu. Mi nilikausha, Queen akashtuka kama kafumaniwa hivi. Melissa akasema, ila wewe msichana una roho ngumu wewe. Ka. Queen akasema nini sasa? Melissa akamwambia, umekuwa kama tola. Unakula usiku, lo, uchoyo uchoyo, sijapata kuona mwanamke wa hovyo kama wewe. Queen akamjibu Melissa, hebu niache bana. Niache, unanifuatilia sana na maisha yangu. Vitu niletewe mimi, unataka nile na ukoo wako. Alisema hivyo Queen. Melissa akasema, si ungekuwa tu ungekula tu kweupe, kwani unafikiri sisi tungekuomba? Una roho nyeusi kama ya mkaa. Queen akasema, achana na maisha yangu. Na ukiona unanifuatilia fuatilia, ujue mimi sikupendi kama nini. Lione vile, jeupe kama paibovu. Melissa akasema, lo, nani anayekupenda wewe? Nani anayekupenda kifutu kama wewe? Umefura linene shingo ka kobra. Mimi ndo zaidi yako na kuchukia mnafiki mkubwa wewe. Lo, kazi wivu tu na roho mbaya, liangalie. Mimi nikaona hapa sasa itakuwa makubwa, wasije wakashikana mwilini wakaanza kudundana. Niliona kabisa hapa mambo yataanza kuwa makubwa. Ikabidi niamke. Nikasema jamani, hebu acheni kutukanana bwana. Muda huo na wengine walikuwa wameshaamka wanasikiliza. Melissa akasema, bana wewe, niache wewe. Wewe unamuogopa huyu au kwa sababu unaishi kwao? Oh, kazidi. Alisema hivyo Melissa. Queen akadakia akasema, nilikwambia mimi. Nilikwambia Lisa, umeona eh? Siwezi maisha haya. Queen akaanza kufunga nguo. Melissa akasema, tena unachelewa, hama. Hama. Unatunukisha tu hapa, ondoka zako. Watu walimuunga mkono Melissa bwana, kila mtu alianza kumchamba Queen. Kiukweli nikamwonea huruma. Maana pamoja na yote mimi alinipokea nikiwa sina pa kwenda. Basi nikawa upande wake nikamtetea. Mwisho tukatoka wote nje. Alikuwa na hasira sana Queen. Ikabidi nimwombe mimi msamaha. Nilimbembeleza, mwisho Queen akatulia. Nikamwomba asihame bweni, asihame ile hostel. Asihame, ila mimi nitamwambia Melissa arudi chumbani kwake, maana alikuwa anakuja kwangu kunifuata mimi. Basi Queen akasema sawa. Tulirudi room, watu walikuwa washalala na si kila mtu kalala. Kulipokucha nikamwomba Melissa arudi kulala kwake. Melissa akasema, wewe ni mjinga wewe, endelea, utakuja kunikumbuka. Nilijua nini anaongelea, lakini nikampozea. Melissa alihama na kuanza kunichunia. Mimi nikabaki na shoga yangu huyo Queen. Tuliendelea kusoma huku tunafukuzia likizo fupi. Hatimaye iliweza kufika hiyo likizo fupi, tukafunga shule kama kawa. Tulienda Magomeni, ilikuwa kama wiki mbili tu. Siku moja tulikuwa mtaani. Tulitoka Kariakoo, tukawa tumeshuka Magomeni. Sasa njia ya kwenda home kuna kisehemu hivyo wanapika kuku watamu sana wa Pemba hivi. Tukapita pale, tukaagiza na chips, tukaanza kula huku tunapiga tu story. Mara alikuja tena mhudumu akauliza vinywaji, tukamwambia si tumeagiza kiepe tu. Akasema kaka yule pale kasema niwasikilize, mnataka vinywaji vya aina gani? Nikageuka nikaangalia, alikuwa kaka mmoja hivi mtanashati, msafi, sura yake kama waigiza movie hivi.
Amenyoa safi, amevaa t-shirt lake na jeans na raba nzuri nyeupe. Tulitazamana. Shoga akasema, mie juice. Nikamwambia mie ice Mirinda orange. Mhudumu akaenda akachukua. Tukashukuru. Tulikula, lakini mwishowe tukataka kulipia zile chips, tukaambiwa kwamba kalipia yeye yule kaka. Queen akasimama akaenda kwa yule kaka akamshukuru, kisha akarudi kwangu. Akasema, Lisa, kaka yule ni mzuri yule ka. Mimi nikacheka tu. Tulinyanyuka ili tuweze kuondoka. Yule kaka akaita akasema, hey, mambo. Queen akasema poa tu. Yule kaka akasema, namsalimia rafiki yako maana yupo cool sana. Mimi nikatabasamu nikamwambia safi tu. Akasema naweza kupata namba yako? Nikamwambia ndio. Akanipa simu yake nikaandika. Akanicheki kaita. Akasema mimi naitwa Rocky, sijui unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Lisa. Akasema una jina la kipekee zuri kama wewe mwenyewe. Nikatabasamu. Akaniambia nitakupigia. Nikamwambia sawa. Basi tuliondoka pale. Shoga yangu Mwaya Queen akaanza, wakaka wa vile ni wauni wewe. Yaani wanawake wengi wanakuwa wanawapenda sana. Hivyo kazi yao wale ni kutongoza tu, akikulala tu umeisha hiyo. Mimi nawajua type zako. Mimi nikawa nacheka tu. Aliendelea kuponda yeye, lakini nikiwa tunakaribia nyumbani, anko alipiga. Anko ambaye tunaishi naye akauliza nilipo, nikamwambia tupo sehemu fulani. Akasema nikukute nyumbani, nikamwambia sawa. Tukarudi zetu nyumbani. Anko kweli alirudi, kuna jambo alikuwa anataka kunijulisha. Nikamwambia lipi? Akasema inabidi urudi kwenu Arusha mara moja. Nikasema Arusha nikafanya nini mimi? Akaniambia kuna kitu nikamuuliza kuna kitu nimekosea. Akasema a, hapana, ila kwenu kuna shida, babako na mama na wadogo zako wamepata shida huko, ugomvi wa wakulima na wafugaji. Nikashtuka. Akasema itabidi twende wote. Nikamwambia anko, niambie tu wazima au? Akasema kuna mauaji mengi sana huko. Nikasema basi, na babangu alivyo mbishi, sasa basi anko. Anko akasema pole sana, ni kazi ya Mungu. Nikamwambia nani kakwambia? Akasema mama yako ulikuwa unaishi naye, kaenda shuleni kutoa taarifa hizo. Ndipo nikapigiwa simu na mimi. Akasema mimi nimepata nauli. Nauli hii itabidi twende huko sasa Arusha. Nikamwambia sawa anko. Hapo mwili wangu unatetemeka hatari. Naogopa sana. Basi tulijiandaa muda huo huo na kuelekea stendi. Tulihaha lakini tukafanikiwa kupata gari binafsi. Tena Mungu alivyo mwema, naye alikuwa ni Mmasai anaenda huko huko kwetu. Maana kasikia ndugu zake pia wameuawa. Tulitembea usiku wa manane, tuliweza kufika. Mimi kwetu nilipasahau kidogo, maana niliondoka nikiwa mdogo sana. Lakini watu walikuwa hawajalala, vilio vilikuwa vimetawala. Anko aliulizia kwa mzee Sirikwa. Yule Masai akasema, oh, Sirikwa na familia yake yote wameuawa na kuchomewa ndani ya nyumba humo humo walikokuwa wamelala. Aliyetoka salama ni yule mtoto wake wa mwisho, naye kakimbia, hatujui alipo, maana wanasema aliwaona majambazi. Kusema kweli mpaka kufika huo muda huo msikilizaji, mimi sikuamini hizo story. Sikuamini kabisa kwamba hizo story ni za familia yangu. I say nilikuwa niko katika hali ya mshangao, nikasema naomba tupeleke. Kweli tulikwenda mpaka kwenye kijiji chetu, tukafika pale. Yule jamaa akasema nyumba yenu ni hii hapa, na pia miili ambayo imeungua sana imehifadhiwa, kesho tunazika. Waliuawa wote. Ase nililia mno. Baba na mama yangu wamekufa, sijapatana nao. Kaka yangu naye kweli nililia, mdogo wangu yuko wapi jamani? Nilifarijiwa na kina Queen na kina mjomba, lakini wapi. Kuliweza kukucha, msiba uliendelea, mimi nikiwa sina hali. Nasikia huzuni na uchungu usioelezeka. Ndugu zangu wengine walikuwepo pia. Mchana tukazika kwa mila zetu za Kimasai.
Kisha anko akaaga kwamba anaondoka, anawahi kwenda kutafuta. Lakini na Kweni naye akang'ang'ania kuondoka naye. Anko akasema baki, utakuja na mwenzio. Akasema hapana, mimi narudi. Basi wakakubaliana, niliwashukuru sana, wakaondoka. Mimi nilikaa kulia na ndugu zangu huku tukikaa kwenye mahema. Baada ya wiki, mida ya saa 1 tukasikia watu wanalia tena, yoe, wanasema wamerudi wauaji. Tulikimbia na kwenda mbali huko. Wale watu hawakukuta mtu, lakini polisi nao wakawa wameshaweza kufika na kuweka kambi, ndipo na sisi tukarudi. Ba mkubwa aliitisha kikao na akashauri, pamoja na kuwa kuna polisi, lakini ile eneo sio salama tena, tuhame tuhamie sehemu nyingine. Akasimama mwanaye ambaye alikuwa ni msomi akasema, baba, mimi naomba muhamie mjini Arusha au sehemu nyingine, tuuze ng'ombe kadhaa tukajenge au kununua nyumba tu, kuliko kuishi huku kila siku vita. Ba mkubwa akawa ni mbishi, akasema mjini kuishi hapana. Nitafugaje mjini? Mimi siwezi kuishi mjini, siwezi. Siwezi kabisa kuacha kufuga kabisa. Kaka alishauri mno, lakini ba mkubwa alikataa kata. Akasema basi huyu binti baba yake ameacha ng'ombe, auze, atafute nyumba mjini akaishi. Nikasema natamani, lakini tukihama mdogo wangu itakuwaje? Akasema mimi najua alipo, maana nilimficha mimi. Ndio maana nakwambia hivyo. Nitawasimamia, mtapata. Sema tu mnataka kuishi wapi. Mimi nikamwambia Dar es Salaam, maana nasoma huko. Akasema sawa. Basi walijadili jadili mengi pale na kukubaliana kuhamia poli kingine, yani kijiji kingine. Wale kwa sababu walikuwa na masuala ya kuendelea masuala ya mifugo, kuendelea kulisha nini na nini. Kwa hiyo ikabidi wahamie kijiji kingine. Tulitembea umbali mrefu sana kwa siku mbili nzima. Tukafika, wakaweka kambi na kuanza kujenga vijumba vya miti. Ba mkubwa akasema, Lisa, umeshajua ukoo wako. Ukoo wako ulipo. Sasa unaweza kwenda. Nikasema sawa. Kaka msomi alitafuta mteja, akaziswagia ng'ombe mbali. Tuliuza wengi sana na wengine tukabakisha wachache kama watano majike yazaliane. Ilipatikana pesa nzuri tu. Tulienda Arusha, akamchukua mdogo wangu. Sikuamini, alikuwa ni kijana kabisa wa kidato cha 4. Yeye alinizidigi mimi kwenda shule, lakini alikuwa ni mtu wa huzuni na akashtuka kutokana na kushuhudia yale mauaji. Tulipanda mafuso mpaka Dar es Salaam. Tulifika usiku sana. Tulichukua lodge, kila mtu chumba chake, tukalala. Kulipokucha, kaka alianza kuongea na watu mbalimbali katika simu. Huku na mimi na Ole ni mdogo wangu, tukiwa tunasubiria. Kaka alifanikiwa kupata nyumba maeneo ya Tegeta. Tukaenda kuiona, ilikuwa ni nzuri tu ya kawaida, lakini ina fence na gate pia iko kwa ndani kubwa kubwa hivi. Hatukuuliza wala nini. Alilipia moja kwa moja. Tukapewa hadi tukapewa hati ambazo zilikuwa zimeshabadilishwa na kuona majina yetu. Kaka akasema nyie ni yatima na wewe Ole ni morani, unafaa umlee dada yako. Hii nyumba msije katu kuiuza, sawa? Tukamwambia sawa. Akasema kuna pesa imebaki, tutanunua vyombo vya ndani. Kweli alifuata vyombo, sio tukiwa tunafanya usafi. Yakaja pale makochi, vitanda, vitanda vya vyumba viwili, japo nyumba ilikuwa na vyumba vinne vya kulala. Pia alileta jiko na vyombo vya kupikia, alihakikisha hatujakosa kitu. Hapo shule zilishafungua, si tulichelewa japo tuliombewa ruhusa. Alitufungulia na bank account, kisha karudi kwake Arusha. Mdogo wangu hakutaka kabisa kurudi Arusha shule. Ilibidi kaka muombee shule Dar es Salaam asome, lakini pepa atafanyia Arusha. Hivyo mimi nilienda kufuata nguo zangu kwa anko na kumwaga na kumshukuru. Nikaenda Tegeta kisha nikarudi shule. Nilipofika tu niliitwa na matron, nikashangaa wanafunzi wengine wapo.
Nilipewa pesa kiasi cha shilingi 1 na 400,000 kama rambirambi. Nililia sana. Niliomba kutoka kesho yake. Nikaweka benki zile pesa. Shule iliendelea, japo niliathirika sana kisaikolojia. Mimi ndio dada. Mdogo wangu akimaliza anahitaji kwenda 5 na 6. Siku moja nilikuwa bwanini usiku, mara message iliingia kwa simu yangu, nikaifungua. Alikuwa ni Rocky. Akawa ameandika mambo, nikamwambia poa za wewe. Poa. Poa Lisa, naweza kukupigia? Nikamwambia hapana, niko shule. Simu huku ni haramu kutumia. Akasema oh sawa, mbona ulikuwa upatikani mrembo? Nimekutafuta sana wewe. Nikamwambia nilikuwa msibani Arusha. Nani amefariki? Pole sana. Nikamwambia ni wazazi wangu wote na kakangu. Akasema oh Lisa, pole sana jamani, pole. Pole, ungenijuza labda hata ningekusindikiza.